Osama yupo, akafurahi kunipokea, mimi nikafurahi kumuona.
Okay. Mm.
Aliniuliza swali baada ya tayari mapumziko, akaniuliza, ni kweli Sheikh Hamisi umeokoka, umekuwa Mkristo?
Mm. Mm.
Nikaambia kabisa, nimekuwa Mkristo.
Ndio. Ndio.
Nikamuuliza, wewe unahisi nimefanya vibaya au nimefanya vizuri?
Mm.
Akasema haujafanya vibaya, umefanya vizuri, kwa sababu na sisi tunaamini kwamba Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Osama anasema, na kama ni mtume wa Mwenyezi Mungu, tena ni mtume wa 25, 24, ndivyo sheria ya dini ya Kiislamu inasema.
Okay. Okay, okay. Ndio.
Wamewapanga mitume wote, Yesu akamuweka wa 24, wakaweka wa 25 ndiye Muhammad, ndiye mtume wa mwisho.
Okay. Okay, okay.
Kwa hiyo hukufanya kosa.
Mm.
Nikamwambia hivi, kama ungesema nimefanya kosa, ilikuwa nikwambie kama sikufanya kosa kwa sababu fulani. Lakini akasema niambie hukufanya kosa kwa sababu gani? Nikaambia tusome aya hii surati Al-Imrani aya 45. Tukaisoma hii aya
Okay.
inayosema, idh qalati lil malaikatu ya Maryamu inna Allaha yubashiruki bikalimati minhu ismuhu almasihu Isa ibn Maryama wajha fi dunya wal akhirati wa minal muqarrabina.
Mm. Mm.
Hii aya akasema naijua
Mm.
kwamba Yesu amepewa mamlaka ya uongozi duniani na mbinguni.
Mm. Okay.
Osama anasema hivyo, na kama amepewa mamlaka ya uongozi, huyo ndo atakiwa kuwa kiongozi wetu.
Mm. Okay, okay.
Nikamwambia Osama, uko usingizini ama uko macho? Akasema niko macho. Nikamwambia sasa, mbona wewe hujamwamini Yesu?
Mm.
Akasema wakati wangu bado.
Okay.
Wakati wangu, ndivyo alivyojibu.
Bado.
Lakini hakujibu kwamba haifai kuaminiwa Yesu.
Okay.
Na wote duniani, mashehe wote ulimwenguni wanajua Yesu ndiye anastahili kuaminiwa duniani na mbinguni, wanajua.
Okay, okay.
Na unaposikia Mtume Muhammad anasema matamko Muhammadi, wanasema sallallahu alaihi wasallama, maana ni amani ya Mwenyezi Mungu imwendee.
Mm. Ndio.
Sasa yeye anasaidiwa Muhammad, yani Waislamu wapo kwa kutoa msaada kwa Muhammad, sio kwamba Muhammad alikuja awasaidie Waislamu.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Sallallahu alaihi wasallama, manake hawa Waislamu wanaomba amani ya Mungu imwendee Muhammad, furaha ya Mungu imwendee Muhammad, utulivu wa Mungu umwendee Muhammad.
Okay. Mm. Mm.
Manake alipo hana amani, hana utulivu, hana furaha.
Okay.
Kwa hiyo wapo kwa sababu ya kumsaidia.
Ndio.
Kuna aya moja hapa nikusomee.
Sawa.
Hii hapa katika surati Jini, katika vitabu vilivyoorodheshwa 30 vya msahafu au ya Qur'ani, kuna kitabu kinaitwa Surati Jini, maneno ya majini, matamshi ya majini yaliandikwa yakawekwa kwenye kitabu mmojawapo, vikawa vitabu 30.
Mm. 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 Okay, okay. Mm.
Kwa hiyo kuna maneno ya majini yamo kwenye kitabu. Unakumbuka Salman Rushdie aliwahi kusema kwamba kuna aya za kishetani ndani ya Qur'ani.
Mhm. Okay, okay.
Unakumbuka?
Ndio.
Na fatwa ikatolewa. Fatwa ni hukumu katika nchi za Kiarabu kwamba atakapokamatwa huyu nani, Salman Rushdie auawe, na wale watakaomuua watatoa zawadi, kwa sababu huyu mtu ameuawa kwa kusema kwamba kitabu cha Qur'ani ni cha mashetani.
Ndio. Mm. Ndio.
Ni kwa sababu ya kitabu hiki Surati Jini.
Okay, okay. Surat Jin
Kwani jamani, Surati Jini, majini ni mashetani au sio mashetani?
ni mashetani.
Mashetani. Sasa mtu anaposema kwamba haya maneno ya shetani, maneno ya majini, amekosea wapi?
Labda kwa upande wa imani ya Kiislamu wenyewe si wanasema kuna mazuri na mabaya. Wenyewe hawatambui kama ni shetani.
Wanasema ma khalaqtu jini wal insi Ila liyabuduni, kwamba majini na wanadamu waliumbwa ili wamwabudu Allah.
Ndio.
Kwa hiyo wanaamini kwamba hayo majini ni viumbe vizuri, lakini pia kuna wale wanasema majini ni mashetani.
Mm. Ndio.
Tunasoma aya zingine baadaye.
Mm.
Qur'ani inasema qul inni la amliku lakum dala wala rashada. Qul, anaambiwa Muhammad, sema mimi sina uwezo wa kumiliki shari yoyote wala kumiliki kitu chochote kizuri isipokuwa namiliki mabaya.
Mm.
Qul inni la amliku, mimi similiki. Sema, akasema mimi similiki jambo lolote zuri wala siwezi kumwepusha mtu shari.
Mm.
Sasa hebu nieleze, huyu mtu ambaye hawezi kumsaidia mtu
Mm. Mm.
anaitwa Rasulullahi, anaitwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Sasa alitumwa afanye nini?
Mm.
Haya, ikiwa yeye yupo kwa ajili ya kusaidiwa na hao watu, sasa hao watu wasaidiwe na nani?
Okay.
Si ndio mtume alitumwa kwa ajili yao?
Ndio.
Sasa wao ndio wanaomsaidia kumuombea.
Mm.
Ndugu yangu, nataka nikwambie hivi, kuna ujinga uliotawala akili za watu, kuna ujinga uliotawala mioyo ya watu, lakini kuna upumbafu.
Okay. Mm.
Unajua kuna mtu anaweza kuwa mpumbafu, anajua mambo, anajua jambo, lakini amepumbazwa.
Okay, okay.
Kwa hiyo sifa ya upumbafu sio jina, sio tusi.
Ndio.
Ni mtu una kitu lakini kinakupumbaza, halafu huwezi kukitumia,
Okay, okay.
anaitwa mpumbafu.
Sawa.
Mjinga ndio anayejua kitu lakini ambaye hajui kitu na hicho kitu hawezi kukitumia, anaitwa mjinga.
Ndio.
Sasa lazima tutoe upumbafu ulio katika mioyo ya watu, tutoe ujinga ulioko ndani ya mioyo ya watu.
Mm. Mm.
Kama huyu mtu yeye hawezi kumiliki jambo lolote ambalo ni zuri, sasa hawa watu wanaomsaidia tuwasaidie hawa wamjue Yesu. Hakuna dawa.
Amen.
Unanielewa ndugu yangu mtangazaji?
Nakuelewa.
Haya, sikiliza hii aya.
Okay.
Wa amna minal muslimuna wa man yaksitu faman aslama faulaika tahala rashada.
Mm.
Nyingine,
Mm.
wa ana minal muslimuna wa ana lama samina alhuda amana faman yu'minu bihi fala takhafu yakhsa wala yahabu rakhaban. Miongoni mwa majini waliosikiliza Qur'ani wakaamua kusilimu, wanasema majini wanasema tulijisalimisha tukawa watu salima.
Okay.
Na miongoni mwa majini waliosilimu wao hawa watakuwa salama mbele ya Allah.
Mm.
Nachotaka kueleza katika haya,
Mm.
nini maana ya Uislamu? Jina kwanza Islamu maana yake ni unyenyekevu,
Okay.
upole.
Mm.
Ni kama vile Yesu alifundisha, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole wa moyo,
Mm.
mimi ni mnyenyekevu wa moyo.
Mm.
Mkifanya hivyo mtapata furaha nafsini mwenu.
Ndio.
Kwa hiyo unyenyekevu, upole aliufundisha Yesu.
Ndio.
Na sisi tukiwa katika hali hiyo tukajifunza kwake Yesu, maisha yake, tutakuwa kama yeye.
Mm. Ndio. Mm. Okay.
Na pale tunaposhindwa tutamuomba yeye atusaidie.
Ndio, ndio.
Tunamuomba yeye atusaidie.
Saidia. Okay, okay.
Sio kwamba tutamuombea yeye Yesu.
Mm.
Yesu haombewi.
Mm.
Yeye Yesu alikuja kwa ajili ya kutukomboa sisi.
Mm.
Pale ambapo tungeingia kwenye tabu, kwenye shida, kwenye adha, kwenye hukumu, yeye aliichukua.
Mm.
Lakini Muhammad hakufanya hivyo.
Okay.
Nampenda sana Yesu. Alisema hivi, Baada ya kuwaona maadui wanamtafuta,
Mm.
hao maadui walikuwa wamekwisha mkamata, wakamata watu baadhi waliodhaniwa kwamba hawa ni wafuasi wa Yesu, wakawakamata.
Okay. Mm. Okay.
Kwa hiyo wanatembea nao.
Mm.
Walipofika mahali wakamkuta Yesu yuko pale amesimama, na hawakumjua kama ndio Yesu.
Okay.
Yeye akawauliza, ninyi mnamtafuta nani?
Mm.
Wakasema hivi, tunamtafuta Yesu wa Nazareti.
Okay.
Kwa hiyo wanaongea na Yesu wa Nazareti.
Mm.
Yesu anawauliza Mnazareti, lakini hawajui kama huyu ndio Yesu Mnazareti.
Okay, sawa.
Basi akawaambia hivi, hawa mliowakamata waacheni, nikamateni mimi, mimi ndio Yesu.
Okay.
Haleluya!
Amen, amen.
Nani mzuri kama huyu?
Mm.
Sasa ikabidi wale waliokamatwa kama ndio wamemkamata Yesu wakawaachia, wakamkamata yeye.
Okay.
Ndio mateso ya Yesu kwa ajili yetu yalianza hapo.
Okay, okay.
Sio, nielewa?
Nakupata vizuri.
Mateso ya Yesu yalianza hapo ili Sheikh Hamisi Hussein Mubaraka niokolewe
Kama ulivyookolewa.
kama nilivyookolewa, na wewe kama ulivyookolewa, na mwingine kama alivyookolewa.
Mm. Ndio.
Mateso yalianza hivyo.
Okay.
Mpaka akapelekwa pale msalabani. Kwanza kabla akapigwa sana.
Mm.
Ndugu yangu, wale watesaji walikuwa na vitu vya miiba, vyuma.
Mm.
Wakati wanampigia ile mijeredi, ile mijeredi ilikuwa na vyuma, wakivuta ile mijeredi, vile vyuma vinatoka na vipande vya nyama katika mwili wa Yesu.
Mm. Mm.
Acha wewe. Yale mateso yaliyofanywa kwa Yesu yangekuwa yamefanyika kwa baba yako au kwa mtoto wako, ungesikia uchungu.
Ni kweli.
Ndio maana akiwa analia msalabani, alikuwa akiwa anaumizwa msalabani, kuna watu walikuwa wanalia, wanamlilia. Yeye akasema hivi, msinililie mimi, lilieni nafsi zenu na watoto wenu.
Mm.
Yeye anajua kilichomleta, na bila kile hawa watu hawatakombolewa.
Ndio.
Hamisi Hussein Mubaraka hatakombolewa, hataokolewa.
Ndio, ndio. Mhm.
Sasa kilichoshangaza, yeye Yesu akafanya hayo tayari akamaliza.
Yeah.
Muhammad nayo kilichotokea kwake, watu wanaotaka kumuua yeye alikimbia,
Yeah. Mm. Alikimbia.
alikimbia wasimuue.
Okay.
Na wakati alikimbia akawa anapigwa mawe, hata viatu vyake vikajaa damu, lakini anakimbia asikamatwe na kuuawa.
Okay. Mm.
Kwa nini alikimbia? Alikuwa hana maagizo, hana maagano ya kuwakomboa watu kupitia kifo chake,
Okay.
kwa sababu si mtume aliyetumwa na Mungu. Angekuwa ni mtume wa Mungu, angekubali akakamatwa akauawa kwa ajili ya watu, lakini yeye alikimbia.
Mm. Okay, okay.
Yesu Kristo hakukimbia. Haleluya!
Amen.
Alikubali akauawa kwa ajili ya watu. Mimi ningepata wokovu watu wapi?
Amen.
Mimi nilikuwa mzinzi, mchawi, muasherati, mtu mbaya.
Mm.
Kama kuna mambo shetani alifanya duniani, alifanya madogo sana.
Mm. Mm.
Lakini kuna watu walifanya mabaya, kuna watu wanafanya mabaya mpaka sasa ambayo shetani hakufanya.
Mm.
Hao wote tumeokolewa na Yesu, tumesamehewa na Yesu.
Okay. Ndio.
Ukisoma Biblia utajua mbinguni alifanya kitu gani shetani.
Okay.
Lakini kuna mambo anayofanywa na wanadamu hapa duniani mabaya kuliko yale aliyofanya shetani mbinguni.
Okay.
Kwa hiyo kwa kuwa yeye wanajua ndio mwanzilishi wa mabaya na alitupwa hapa, kila kinachofanyika hapa duniani kibaya ni cha shetani, sawa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kuna mambo mengine yanafanywa na mtu mwenyewe binafsi, hata unashindwa kuelewa ni kweli ili jambo linafanywa na fulani, lakini kwa sababu mwanzilishi wa mabaya ni shetani, tunasema haya ni ya shetani, lakini aliyoyafanya ni mmoja, ni mtu.
Okay. Mm. Okay, okay. Okay.
Halafu kuna wakati mwingine utafika shetani atatukataa.
Okay.
Ili leo lifanye, wewe uliniona mimi nakuja kuambia lifanye.
Mm.
Lakini kwa kuwa nafsi zetu zimetekwa, Mioyo yetu imetekwa, akili zetu imetekwa, basi tunasema ni shetani anayetusababishia hayo.
Okay.
Lakini kwambie ndugu yangu, yuko Yesu.
Amen.
Mabaya yote tuyafanye, yote tuyafanye, lakini tumkimbilie Yesu atusamehe.
Ndio.
Nakwambia hatuwezi kuponea kwa Muhammadi, hatuwezi kuponea kwa Maria, hatuwezi kuponea kwa Papa Paulo wa nani usijua nani, hata angekuwa wa 20, tutaponea kwa Yesu Kristo aliye hai, mkombozi wa dunia, mkombozi wa ulimwengu, aliyetoka mbinguni akaja duniani akayamaliza na akarudi.
Amen. Mm.
Huyo tu.
Amen.
Karibu, kama una swali, ulikuwa una koti mahali fulani, uliza swali.
Ah, okay. Sawa. Maswali yapo na ningependa tuendelee pale na kwa Osama pale hapo, maswali yako mengi. Osama mlimaliza naye vipi? Baada ya mazungumzo yenu nini kilitokea pale au nini kilifuata?
Pale Zanzibar.
Mm.
Asante sana. Nashukuru sana mtangazaji, wewe ni mtu mwenye busara sana.
Amen.
Baada ya mazungumzo mimi kwanza niliuliza, ni kweli umeamua kuwa Mkristo? Nikasema ndio.
Mhm.
Akaniambia tena, kuna lile ulionifanyia ya kwenda mahali bila kulipa tiketi, halafu na hili ulionifanyia la kujificha maadui, hivi ambavyo umeokoka, yale ulionifanyia yatakufa, yataharibika au utaninyang'anya?
Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Nikamweleza hivi, hayo niliyokufanyia hayatakufa wala hayataharibika, lakini utakapookoka, utakapomwamini Yesu, na mimi maombi yangu ni wewe uokoke.
Mm. Mm. Mm.
Kabla hujaokoka yataendelea, utaendelea kuwa nayo,
Mm.
hayataharibika. Lakini ukiokoka yataharibika. Ni kama yale nilikuwa nafanya mimi uchawi nikiwa bado Muislamu.
Okay.
Baada ya kumwamini Yesu, vile vitendaji kazi vile, zile yale majini, yale mapepo, yale mizimu, ile nini, baada ya kumwamini Yesu yalikimbia.
Mm.
Kwa hiyo siwezi kufanya chochote kwa sababu yale madudu sina.
Okay. Mm.
Nikamwambia anuru wa dhulmatu, adhulmatu wa nuru la yajlisma, nuru na giza hawakai pamoja.
Okay.
Kwa kuwa nilishamwamini Yesu ambaye yeye ni nuru.
Mm.
Sasa nuru imemulika na kuchoma na kuteketeza na kuunguza giza lote ambalo ni majini, ni mapepo, ni uchawi, madudu aina yoyote, hivi sina.
Okay. Okay.
Na wewe hayo yatakufa ukimwamini Yesu. Na ndio maombi yangu kwamba na wewe muamini Yesu uwe mtu mzuri.
Mm. Mm.
Nikamuuliza Bwana Osama, wewe ni rafiki yangu tangu tuko chuoni.
Mm.
Wewe ni rafiki yangu nimekwenda kwenu. Wewe ni rafiki yangu nimekuleta kwetu.
Mm.
Hakuna urafiki wa kushinda huo.
Ndio.
Sasa urafiki wetu utimie, na wewe unapaswa kumwamini Yesu.
Okay.
Akasema hayo ni kawaida, lakini akasema hivi, ungeniambia vile vitu vitakufa. Akatoa joho lake hivi, akachomoa pisto.
Mm. Okay.
Akaniambia, ungeniambia vimekufa vitakufa, ningekuua sasa hivi.
Okay.
Nikamwambia, na mimi kama ungeniua kwa sababu ya Yesu, man yakhruju nafsahu bi ajli ya su'an, mwenye kutoa nafsi yake kwa ajili ya Yesu, hata yukatalu, hata kauawa, fafarahu, huyo mtu afurahi kwa sababu anauawa kwa ajili ya Yesu.
Mm. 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 Mm.
Fa inahu maktaba ismuhu ila samai, jina lake litaandikwa kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Kwa hiyo ukiniua wewe utakuwa umeua huu mwili, lakini roho yangu imeandikwa kule mbinguni.
Amen. Ndio. Ndio.
Basi akanipa nauli ya kutoka Zanzibar ya kurudi bara.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Tukaachana hapa, tukaagana kabisa.
Okay.
Ilikuwa hivyo
Sawa. Wakati mpo chuo, kwa sababu Osama amekuwa ni mtu ambaye nafikiri dunia nzima inamjua
kabisa.
kwa mambo ambayo ameyafanya au aliyafanya ambayo mengine tuliyasikia mengi.
Sawa.
Kwa hiyo lakini watu hawamjui sana. Ni mtu fulani ambaye sio wa kujitokeza sana, kwa sababu dunia ilikuwa inamtafuta sana. Kwa muda ambao mlikuwa nyinyi mmekaa naye, alikuwa ni mtu wa aina gani na mwenye tabia gani?
Kwanza tulipokuwa chuoni na yeye alikuwa mtu wa kawaida.
Okay.
Kama unavyoona, unavyojua wanafunzi wanavyokuwa chuoni. Mtu tu wa kawaida tena mdogo.
Okay.
Na alipanda chati tangu kipindi kile nimekuwa na yeye na nimempa hivyo vitu vya kiuchawi. Ndivyo vilimfanya ajulikane dunia yote na ashindikane dunia yote. Na alijulikana sana kipindi kile ametofautiana na serikali ya Amerika. Kuna mambo fulani waliokubaliana, sasa sitaki kuyasema yale.
Okay.
Kuna mambo waliokubaliana kwamba ukitutumikia tutafanya hivi na hivi na hivi kwako, lakini mimi nayajua.
Okay.
Sasa walivyokubaliana sivyo walivyomfanyia.
Okay.
Kwa hiyo akaamua na yeye kuwaasi.
Okay, okay.
Lakini najua ni nini walichokubaliana na kwa sababu gani aliasi, nafahamu. Sasa uwezekano aliokuwa nao wa kuweza kushinda kila alichopanga kukifanya ni kwa sababu kama mimi na wewe tunakaa tunapanga kwamba bwana, sasa tufanyeje ili Osama tumkamate, tufanyeje ili Osama tumfanyie kitu kibaya.
Mhm.
Yaani tukisema tu jina Osama anafika hapa.
Okay.
Sasa anapofika yupo, sisi tunajiona tuko wawili, lakini yeye anatuona, sisi hatumuoni wala hatumsikii, yeye anatuona na anatusikia.
Okay.
Kwa hiyo tukisema anakaa nyumba fulani na tutatuma wapelelezi kama yupo, katika wapelelezi tutawatumia fulani na fulani au chombo fulani, tayari yeye anasikia. Kwa hiyo ana uwezo wa kuhama pale ambapo walipanga kwamba tutafanya hivi, anakwenda mahali pengine.
Okay, okay. Okay.
Hata wale watu ambao anajua wanaweza kuwatumia, anakataa kuonana nao, anajifungia mahali ambaye atakuwa yeye mwenyewe.
Okay.
Hata mke wake alikuwa hawezi kujua Osama ameenda wapi.
Okay.
Anapojua tu kwamba hapa sasa nina usalama, anaweza kujitokeza kwa mke wake, wakaongea, akamwambia ni hivi ni hivi ni hivi, akaondoka zake.
Okay.
Kwa hiyo Osama aliishi maisha hayo.
Okay, okay. Au sawa. Na umezungumza kwamba kulikuwa kuna vitu ambavyo unavifahamu ambavyo yule bwana alikuwa na makubaliano na watu.
Naam.
Sasa nilikuwa nauliza swali.
Sawa.
Nilikuwa nauliza sana kuhusiana na Osama.
Sawa sawa.
Kwa kipindi ambacho nyinyi mlikuwa mko pale. Picha ambayo wengi tu ambao tulikuwa tunayo dunia nzima, namaanisha watu wa nje ambako mtu hayuko karibu na yule Osama. Picha ambayo tulikuwa tunaiona ambayo ilikuwa ipo ni ya Osama amelipua majengo kule Marekani kwa ajili ya mitazamo ya kiimani.
Sawa.
Yani kwa ajili ya mitazamo ya kiimani kwamba kwa ajili ya kufanya nini? Yani kama kukomoa fulani, wewe umeelewa kwamba watu yani kuna sijui swali langu limeeleweka, umeelewa eh?
Nakuelewa, nakuelewa.
Hiyo mitazamo ndo tulikuwa nayo sana. Kuna ukweli wowote kwamba haikuwa mambo ya kiimani, pengine ilikuwa ni mambo binafsi ya yule bwana pamoja na ile serikali ya kule?
Osama alichanganya vitu viwili, lakini alichokiweka mbele sana ilikuwa ni utaifa, kwamba taifa fulani kiongozi wa taifa ile ni Mkristo,
Ndio. Okay.
au hiyo serikali haiongozi kidini.
Okay.
Sasa aliichukulia kwamba taifa hilo ni la kikafiri.
Okay.
Halafu hata kiongozi mwenyewe hata akiwa Muislamu, lakini sheria zinazoongoza nchi hiyo sio ya Kiislamu,
Okay.
alihukumu kwamba nchi ile ni ya kikafiri.
Okay.
Sasa kuipiga nchi ile, kuiumiza nchi ile au kuumiza watu wa nchi ile, yeye aliona ni jihadi.
Okay, okay.
Kwa hiyo kile alichokifanya aliweka mbele Uislamu, utaifa.
Okay. Ndio.
Sasa nchi zile ambazo zilikuwa zinajihusisha na Uislamu, Hakuwa anazipiga sana, ila alikuwa analenga mahali fulani ambapo kuna manaswara, ambao kuna Wakristo ambao wao Waislamu wanaita wasiokuwa Waislamu wanaitwa makafiri.
Okay. Okay. Okay, okay.
Na hilo tulishaliongea kwamba kafiri sio Mkristo. Tulisema kafiri ni mtu ambaye hamwamini Yesu.
Ndio.
Wao hawajui hivyo. Sasa tunafanya hivyo ili kuwaelimisha,
Okay.
kuwatoa kwenye giza la kutoa kujua na kuwaingiza kwenye nuru ya mwanga ya kujua kwamba kafiri ni mtu ambaye hamwamini Yesu.
Okay, okay. Okay, okay.
Sasa hata nilivyosema nilikutana na Bwana Osama pale Zanzibar, nikapata nafasi nikamwambia habari za Yesu, lakini hiyo nuru ya wokovu amekuwa akipuuza.
Okay, okay.
Lakini sisi tulishapanda mbegu.
Mm.
Anayepalilia hiyo mbegu na kuikuza hiyo mbegu kwa kumwagilia ni Roho Mtakatifu, na Mungu ni shahidi kwamba tulishafanya kazi kwake.
Amen. Okay, okay.
Nilisikitika sana nilipoona hawa maraisi waliokuwa waajili wangu kwenye Uislamu wanakufa mimi bila kuwapelekea habari njema za Yesu Kristo.
Okay, okay.
Nilisikitika sana.
Ndio, ndio.
Kwa mfano huyu raisi nani huyu
Gaddafi au Hussein Saddam.
HUSSEIN MUBARAK, Yasser Arafat, Kanali Muammar Gaddafi, hao wote waliokufa kabla sijawapelekea Injili nilipata shida.
Okay.
Hata wakati nani haya anakamatwa Yasser Arafat ili wamuue,
Mm.
nilijaribu kuuliza namna gani naweza kumpata. Hata huyu rais wa Libya nilijaribu namna gani naweza kumpata, ilishindikana.
Okay, okay.
Lakini kwa kuwa nia yangu ilikuwa ni kupelekea habari njema za Yesu Kristo, Mungu alijua kusudi yangu ilikuwaje, na kwa sababu hakuna namna niliweza kuwapata, basi niliacha tu hivyo hivyo.
Okay.
Lakini hawa ambao tunaweza kuwahubiria Injili Waislamu wakasikiliza habari za Yesu, nasikia vizuri kwamba ni vizuri tuwaeleze kinagaubaga waelewe.
Ndio.
Unajua mtu kama anaumwa jipu, halafu hilo jipu haliwezi kupona, ama huyu mtu hawezi kupona bila kukamuliwa hilo jipu.
Okay.
Na linapokamuliwa jipu hilo, huyu anayekamuliwa lazima aumie.
Ndio.
Natoa mfano huu kwa sababu Muislamu hata tunamwambia haya anaumia. Lazima aumie kwa sababu ni mambo ambayo hakuzoea, hakuambiwa. Lakini baada ya kukamuliwa hilo jipu atapona, na akipona atafurahi kwamba kuna kitu kizuri alichokipata kutoka kwenye huduma hii na kutoka kwa Bwana Paul Hussein Mubaraka.
Okay. Okay.
Sasa kwa mfano kuna aya haya katika surati Nisai aya ya 79.
Okay.
Aya hii inasema hivi: ma asabaka min hasanati fa min Allahi wa ma asabaka min sayiati fa min nafsika wa arsalnaka linas rasula wa kafa billahi shahida. Haya maneno aliambiwa Muhammad ya kwamba wema uliokufikia ewe Muhammad ulitoka kwa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Wema uliomfikia nitafafanua baadaye, ulitoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya ulionao unatoka nafsini mwako, na sisi tulikutuma uwe mtume kwa watu.
Okay.
Wakati tunakutuma, Mungu alikuwa shahidi.
Okay.
Hebu tufikirie hii aya. Wema alionao ulitoka kwa Mungu. Yake Mungu alikuwa ameandaa wema kwa Muhammad ili aokolewe, amwamini Yesu, awe miongoni mwa watakatifu, awe miongoni mwa waenda mbinguni na watukufu, lakini pia awe miongoni mwa watu ambao ni watumishi wake Yesu.
Okay. Okay.
Ndio wema huo unaosemwa.
Okay.
Sasa ndio anaambiwa huo wema ulitoka kwa Mungu. Sasa, na ubaya ulionao unatoka nafsini mwako. Famin nafsika, yani ubaya ulionao unatoka nafsini.
Kwako.
Ehe, anaambiwa Muhammad.
Sasa anasema hivi, wa arsalnaka, na tulikutuma.
Mm.
Sasa alitumwa na akina nani?
Ndio.
Tutasema baadaye.
Okay.
Wa arsalnaka rasula wakafa billahi shahida, tulipokutuma uwe mtume wa watu, Mungu alikuwa ni shahidi.
Ndio. Okay.
Sasa mtu kuwa shahidi ni kuona kile kinachofanywa na mtu fulani, huyu anakuwa shahidi.
Mm. Shahidi. Ndio.
Mtu kama anaulizwa mahakamani, una shahidi anaweza kushuhudia jambo hili unalotuambia hapa mahakamani?
Mm.
Kwa hiyo huyu mshtakiwa anasema ndio, ninaye shahidi. Sasa huyu anayeletwa ni yule anayeshahidia kwamba ni kweli nilimuona huyu bwana hiki kitu hakukifanya, anaitwa shahidi.
Ndio. Ndio. Okay, okay.
Sasa Muhammadi wakati anatumwa, Allah alikuwa shahidi na watu wanaomtuma.
Okay. Okay.
Alitumwa na nani?
Mm.
Muhammadi yeye alikuwa ni mtu maskini sana, na Muhammadi alikuwa ni mtu wa mtaani, hana baba wala mama.
Okay. Ndio, ndio. Ndio.
Yaani sio kwamba alizaliwa kama Yesu, lakini wala yeye alikuwa na wazazi wake walikufa mapema sana.
Ndio. Mm. Okay.
Kwa hiyo akawa mtu wa kutembea barabarani ovyo ovyo, basi hana mwelekeo.
Mm. Okay, okay.
Sasa akakutwa katika hali ile na mwanamke anayeitwa Khadija.
Okay.
Huyu Khadija alikuwa ni tajiri sana, mtu mwenye pesa nyingi.
Mm. Okay.
Sasa akamuokota katika hali ile, akamuweka ndani kwanza kama house boy, mfanyakazi wa kazi za nyumbani.
Mm. Okay. Okay.
Lakini wakati huo anamfanyia kazi, inabidi sasa huyu Khadija baadaye akampenda ili awe mume wake.
Okay.
Sasa huyu Muhammadi alipoambiwa habari hizo na huyo mwanamke, akamwambia, mimi nitakuwaje mume wako wewe, na mimi ni maskini na kutumikia kazi wewe, itakuwaje?
Mm. Mm. Mm.
Basi sina mahari ya kukulipia wewe.
Mm.
Ikalazimika huyo mama, kwa sababu amempenda, achukue fedha zake yeye akalipe mahari kwa mjomba wa Muhammadi aliyeitwa Abdul Muttalibi.
Mm. Okay. Okay.
Kwa hiyo Muhammadi akatolewa mahari, akalipiwa mahari na huyu mwanamke Hadija.
Okay.
Kwa hiyo Muhammadi akaolewa na Hadija, sio Muhammadi akaoa.
Mm.
Muhammadi akaolewa na Hadija.
Okay.
Wakongomani ndo wana msemo mzuri, mwanaume akilipiwa mahari akaishi kwa mwanamke anaitwa Mario, mtu aliyeolewa.
Mm. Ndio. Okay.
Na hata leo kuna wanaume wengi nchini Tanzania, hata nje ya Tanzania, wanaume wengi wanapenda kulelewa na wanawake, kuolewa na wanawake.
Mm. Ndio. Okay.
Madhali tu awe na tusenti twake na mahali pa kulala, anaweza kumchukua mwanaume akakaa naye.
Ndio. Ndio.
Kwa hayo ndio maisha Muhammad aliyokuwa nayo. Sasa
Mm.
Qur'ani inaposema wa arsalnaka linasi, tukakutuma kwa watu, kwa sababu aliyehubiri Uislamu alikuwa ni Muhammad, lakini aliyewezeshwa kuhubiri Uislamu kutumia fedha na hali na mali alikuwa ni huyu mwanamke Hadija.
Mm. Okay. Mm. Ah, okay. Sawa.
Kwa hiyo alitumwa na Hadija na kundi la Hadija kwamba sasa wewe hubiri Uislamu, mimi nitakuwa nyuma yako na kusapoti.
Mm. Okay. Okay.
Sasa huyu hakutumwa na Allah. Tunaona wakafa billahi shahidan, na wakati anatumwa Allah alikuwa ni shahidi,
Okay, okay.
kwa sababu kuna watu waliyemtuma wakati Allah anaangalia, anaona.
Okay, okay.
Kwa sio yeye Allah aliyemtuma Muhammad.
Okay.
Nataka hivi vitu watu waelewe.
Mm.
Nataka hivi vitu waelewe, hasa Waislamu muelewe hivi vitu.
Ndio, ndio. Mm.
Na hizi aya anazozitamka muangalie, muandike, mkaulize mashehe wenu.
Mm.
Katika surati An-Nisai aya ya 79 ndiyo inaeleza haya mambo.
Ndio.
Jamani, Mtume Muhammadi sio mtume wa Mungu. Muhammadi ni mtume aliyetumwa na wanawake, aliyetumwa na Khadija, kwa sababu Khadija alikuwa na kundi. Tajiri hawezi kuwa peke yake, alikuwa na kundi lake.
Okay.
Kwa hiyo na huyu wa Muhammad kwa sababu alikuwa amefugwa na Khadija, lazima akubali kutumwa na bosi wake.
Mm. Okay.
Si unanielewa?
Nakuelewa.
Haya tunayajua sisi, na mimi nataka myajue, na ninyi watazamaji wangu, wasikilizaji wangu, mashehe wote mliopo duniani mjue haya mambo. Hata uko namna gani huwezi kubadilisha hizi aya.
Mm.
Hazibadiliki, na kama zingebadilika mngeziweza kuzibadilisha mkaandika vingine, lakini haiwezekani.
Mm. Ndio. Okay.
Kwa hiyo napenda nikueleze kwamba ndugu yangu mtangazaji, kwamba hii kitu ndivyo ilivyo.
Okay, sawa.
Tuwasaidie watu, wapende wasipende, tuwasaidie.
Okay.
Chloroquine ni chungu, lakini kwa sababu inatibu malaria lazima uimeze tu, hata kama ni chungu, lakini baadaye utapona malaria.
Mm. Ndio, ndio. Mm.
Na hii ni chungu kwa Muislamu kama anaisikiliza, lakini baadaye Mungu akimsaidia akaelewa, akiokoka, atafurahi.
Mm. Amen.
Atashangilia, atasema kweli nilipata msaada, Mungu alinisaidia kupitia mtumishi fulani.
Ndio.
Na mimi niko tayari kuwasaidia ndugu zangu Waislamu.
Mm. Okay.
Hii ni kitu ambacho nilikuwa na kiu nacho ili waweze kufahamu.
Okay.
Kitu kingine,
Mm.
kuna hili moja,
Mm.
utofauti wa mbingu ya Waislamu na mbingu ya Wakristo, yani peponi.
Okay. Mm.
Kuna pepo ya Waislamu na kuna pepo ya Wakristo, au mbingu ya Wakristo na mbingu ya Waislamu ni vitu viwili tofauti.
Ndio. Ndio. Okay.
Iko hivi,
Mm.
katika surati Muhammadi kuna kitabu kilipewa jina la Muhammadi, aya ya 14 inasema mathalu jannati alati uidda
Mm. Okay. Ndio. Mm.
lilmuttaquna fiha anhar min alma'i ghairi ashini wa anharu min allabani lam yataghayyari ta'amu
Mm.
wa anharu min alkhamri ladhati lisharibiha. Katika mbingu ya Waislamu au peponi kwa Waislamu kuna mito inayopita humo ya asali, mito ya maziwa, mito ya maji.
Mhm. Okay.
Lakini hiyo mito ya asali na mito ya maziwa, mito ya maji, hiyo ni pombe. Anasema ladhati lisharibiha alhamru, ni pombe ya aina yake yenye ladha ambayo ukinywa kikombe kimoja kama kile kijiko kama kile tunakorogea chai kwenye kikombe kile kijiko.
Okay, okay. Mm.
Unajua kuna vijiko vya chakulia chakula, cha kukorogea sukari kwenye chai, kinakuwa kidogo.
Na kijiko cha chai. Mm. Ndio.
Sasa kile kidogo cha kukorogea sukari kwenye chai, ukinywa hiyo pombe ya peponi kwa Waislamu unalewa saqatun arbauna layalan, uwe unalewa miaka 40 kile kimoja uko ndani ya pepo hiyo.
Mm. Mm. Okay. Ndio.
Sasa ikiwa ni mtu mwenye akili timamu, unalewa ukiwa peponi, unajinyea, unajikojolea miaka 40, hiyo pepo ni pepo ya furaha au ni pepo ya mateso?
Mm. Mm.
Hiyo mbingu ni mbingu ya mateso au ni mbingu ya furaha?
Hiyo ni mateso. Na pia nakumbuka kuna shehe mmoja hivi anaitwa, niliona akizungumzia hilo pia, lakini yeye alizungumza kwa furaha. Kuna shehe mmoja hivi maarufu maarufu sana. Ile video nilionaga alikuwa anaizungumza mwenyewe kwamba kuna mito ya pombe nini, kwa hiyo Waislamu watalewa nini vizuri. Kuna shehe mmoja hivi anawekaga nywele hivi, anazungumza zungumza sana mambo ya wanawake, wanawake anaitaga mizigo mizigo. Kuna video moja hivi alikuwa anazungumzia hiyo pia.
Sawa sawa. Kwa hivyo ndugu yangu, lazima sasa tueleze ukweli kinaga ubaga.
Mm. Ndio.
Hakuna pepo ya mapumziko ambayo iko namna hii.
Mm.